So we're back. Leo tupo na gari ambayo it's quite unique, na uniqueness yake inakuja wapi? Kwamba hizi gari Tanzania ni chache, and just because ni chache haimaanishi kwamba hizi gari ni mbaya. Sometimes ni ignorance ya watu kuto kujua. Tuna mwisho wa siku tunashangaa tunapishana na vitu vizuri. Sasa hii gari ambayo tuko nayo leo, kabla tujaambia jina lake, we believe kwamba ni alternative nzuri sana ya mtu ambaye anataka kununua Toyota Vanguard. Sasa mnaweza mkasema hao watu wa Vanguard kila siku mmewaandama, oh mnawakanda watu wa Vanguard sijui. Hapana, hapana, hapana. Kama una Vanguard, we love you, we appreciate your decisions za kununua Vanguard, lakini kama una plan ya kununua Vanguard lakini bado hujanunua Vanguard, wait a second, angalia hii review mpaka mwisho and maybe unaweza kuwa umepata alternative nzuri ya Vanguard kwa bei ile ile ya Vanguard. Hii ni Kia Sorento generation ya pili ya mwaka 2015. Sasa kwenye hii review ya leo tutajaribu kuonyesha ni vitu gani ambavyo hii gari inakuja navyo ambavyo vipo kwenye Vanguard na vingine ambavyo ni zaidi hata ya Vanguard, na tutajaribu kujibu sio swali kwa kwamba Kia na Tanzania hazipo nyingi sana, swala la spare inakuwaje? Hao ndio maswali ambayo tutajibu kwenye review ya leo. So tuanze. Sawa. Sasa kitu cha kwanza ambacho tutagundua kwenye hii gari ni kwamba muonekano wa mbele kiukweli, kwa mtazamo wangu mimi hapa, sio mzuri sana, lakini ukija kuangalia profile ya pembeni huku it's beautiful, inafanana na Kluger ya mwaka 2012 ambayo inafanana kama na Land Cruiser hivi, sawa. Lakini kitu kingine hapo utakuja kunotice ni kwamba umeona hapa niliposimama hapa ni mwanzo wa hii gari. Sasa tutajaribu kuhesabu ni hatua ngapi ambazo unatembea kutoka hapa mpaka mwisho wa gari. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hizi ni hatua 6. Kwa lugha nyingine, ili gari ni kubwa kinoma. Ni kubwa kuliko hata Vanguard. Yaani you have a bigger space kuliko hata Vanguard. Una wheelbase kubwa zaidi kuliko hata Vanguard, which means comfort ndani ya hii gari ni kubwa kuliko Vanguard. And speaking of comfort, ukifungua mlango kwa haraka haraka hapa, sawa, utakuja kuona kiti chake kilivyokaa kipo juu. Kwenye Vanguard unakaa chini, which again hai make sense, lakini hapo unakaa juu. Tutaingia ndani baada ya muda, sawa. Bado tupo kwenye muonekano wa nje, sawa. Sasa our point ambayo tunajaribu kuambia ni kwamba hii ni alternative nzuri kuliko Vanguard. Sasa na mtu ambaye unaweza ukawa uko concerned kwamba okay fine Abeli, maybe mpaka dakika hii nimeshaangalia aka review ka dakika 2 nimeipenda hii gari. Tunakuja kwenye swala la spare, inakuwaje? Sasa luckily Kia na Hyundai ni sister companies, na Hyundai Tanzania wapo Vingunguti tu hapo, na mmiliki wa hii gari sisi anatuambia kwamba yeye service zake huwa anafanya maeneo ya Hyundai kule, na it's quite affordable, yani it's very affordable, yani it is super affordable. Mimi mwenyewe nilivyoambiwa zile gharama za service, I was like wow, that looks like a good deal. Na kwa sababu ipo kwenye platform ambayo inatengeneza Hyundai Santa Fe na Tucson, kwa that means spare hata za Hyundai Santa Fe na Tucson pia zina fine zinaingia kwenye gari. Na Hyundai Santa Fe ziko nyingi sana Tanzania tayari. At this point zishakuwa nyingi kinoma. Kwa hata huku ni mule mule. And I generally believe kwamba hii it has more to offer kuliko hata Hyundai Santa Fe, kwa sababu Hyundai Santa Fe yenyewe kumbuka ni ndogo compare na hii hapa. Hii ni refu kinoma, ni kubwa kinoma. Na ambapo hata interpretation yake pia inaonyesha si kwamba ndani space na yenyewe itakuwa ni kubwa. Lakini overall muonekano wake sio mbaya. Yaani ukiangalia hii side profile yake sio mbaya. The way hizi roof rack zimetoka huku juu zinakuja mpaka huku nyuma, it's just perfect. Lakini pia kitu kingine unakuja kuangalia hii pila ya nyuma hapa, sawa, ilivyokuwa kubwa inamaanisha nini? Buti na lenyewe sio la kitoto. Sasa you'll be surprised kwamba tukija tukafungua buti hapa, of course ni electronic tailgate inafunga yenyewe. Tukija kufungua buti unakuja kugundua kwamba hii ni 7 seater just like a Vanguard, but there is a difference, you see. Wakati kwenye Vanguard zile 7 seater zake siti za nyuma it's either unamweka mtoto au mbwa au watu ambao ni wafupi sana wanaweza kaa huko nyuma. Hii hata mimi na urefu wangu nitaona demonstrate ndani, nikikaa ndani Nakaa comfortable. Lakini on top of that pia ni kwamba unapata bado space ya kutosha fine ya kuweka kama ni mabegi hapa, unaweza kuweka mabegi yako manne yakakaa vizuri. Lakini kama let's say huna watu wa kuweka huku nyuma, unaweza ukafine, unavuta hii, unalaza, unapata buti kubwa zaidi. Na huku pembeni kuna options za hii mikanda ambayo fine unaweza ukafungia huko. Sawa. Sasa kwa bahati mbaya sana hii na yenyewe haiji na spare tire. But then again Vanguard nayo haiji na spare tire, kwa hiyo bila bila hapo, si ndio? Lakini tukija kwenye swala la space, ili gari ni kubwa kuliko Vanguard, kwa hiyo inachukua 1, Vanguard 0. Tukija kwenye muonekano, Vanguard kiukweli kana muonekano mzuri. Sawa? Lakini hata hii hapa pia na yenyewe ina muonekano mzuri. Kwa hiyo yenyewe hapa 1 1 1, si ndio? Kwa hiyo hii inakuwa na 2, Vanguard 1. Tukija kwenye spare tire, zote hazina spare tire, kwa bila bila. Kwa mpaka dakika hii bado hii hapa ina point 2, Vanguard ina point 1. Sasa tuje kwenye swala la msingi. Sawa? Ndani kukoje? Sasa bear with me, tuangalie kitu kimoja. Ukiingia ndani, first of all unaona jinsi gani mlango ni mkubwa. Sawa? Lakini pia sikiliza mlango unavyolia ukifunga. Unaona? It's very nice. Lakini on top of that angalia vitu ambavyo unakutana navyo. Sasa hizi ni option, lakini sio kwamba inakuja na gari hili. It's good to know. Sawa. Sasa one more thing ambayo mimi nimependa kiukweli, kabla tujaanza kuongea kitu kingine, ni angalia hii material ya hii leather ilivyokuwa firm. Umeona? Ilivyokuwa nzuri. Sawa. Lakini pia hiki kiti unaweza ukakivuta mbele, ukakivuta huku, sawa? Na kama kikikaa hapo kilipokaa, just look at how much legroom niko nayo, sawa? Na jinsi gani nimekaa juu, that means miguu yangu imetumbukia chini, ambayo ni nzuri for long cruising. Sawa? Nikivuta hapa nakutana na armrest ipo hapa ambayo unaweza ukaweka maji ambayo maji hayaingii kwenye cup holder kwa sababu Uhai apparently tunatengeneza maji ambayo ni makubwa sana, hayafiti ndani. Hapa kuna vents za AC ambazo zinapuliza vizuri kabisa, ziko hapa. Hii sehemu kuna sehemu ya kuchomeka USB hapa kwa ajili ya kuchaji simu huku, lakini pia kuna sehemu yako ya socket yako ya kama ni kuchomeka kitu kwa ajili ya extension, unaweza ukaweka zako hapo juu. Hapo kuna sehemu nzuri ya kujishikilia, which is nice. And one more thing, kuna privacy curtains hizi hapa, sawa, ambapo unaweza ukaziweka kwa wale wazee mnajijua. Sawa. Sasa ngoja niwaonyeshe kitu ambacho ni quite unique, space kwenye siti za nyuma. Unavuta kikiti mbele kama hivi, ukishalaza hii hapa, angalia ilivyokuwa rahisi kuingia nyuma. Na unaona pia space ipo, sio mbaya sana. Kumbuka guys, hii ni compact SUV, sio Prado, lakini tunaona jinsi gani nakaa vizuri. Of course kama kawaida yangu mimi kiukweli ukiniambia nikae hapa safari nzima unakuwa unanionea, lakini kuna watu wanaweza kukaa hapa nyuma vizuri tu. Kuna mkanda wako mzuri uko hapa, umeona, unakaa hapo pap. Kuna sehemu yako ya AC hapo, unaweza ukawasha zako AC uka control fan hapo, kila kitu. Kuna vents hizi hapa, kuna cup holder zipo hapa, which is perfect. Sawa. Ngoja tuende kwenye siti za mbele. Lakini sasa simuona jinsi gani huku nyuma kuna space ya kutosha, which is good. Sasa kwenye kushuka again, angalia ilivyokuwa rahisi. Kama hivyo. Nashuka zangu nimeweka hapo vizuri kabisa. Twende kwenye siti za mbele sasa tuangalie inakuwaje. One more thing, sije watu wakasema oh, Vanguard ina keyless entry. Hii na yenyewe ina keyless entry, unaona? Sawa? Kwa ukifika tu na ufunguo karibu hapo, ukifungua mlango na unafunguka. Sawa. Sasa huku mbele ndio sehemu ambayo kuna unyama. And every now and then mi waga I come across magari ambayo hata mimi mwenyewe huwa yananishock, ni kwamba yananishtua kwamba like wow.
How come hili gari liko hivi au how come hiki kitu kipo kwenye gari? Sasa one thing ambao mnatakiwa mfahamu, sawa, ni kwamba Hyundai, ambayo nikisema Hyundai itamaanisha hata Kia, ni kampuni ambayo inatumia template ile ile kama ya Toyota. The only difference ni kwamba kwenye Hyundai zina offer a more refined quality kwenye gari zao kuliko hata Toyota. Sasa watu hapo mnaweza mkamind, ana mind mnavyotaka mind, sehemu mnataka kusema, lakini huo ni ukweli. Yani refinement na build quality ya Hyundai pamoja na Kia kwenye gari zao sasa hivi ni nzuri kuliko Toyota nyingi sana. Sasa just imagine hii ni gari ya mwaka 2015 ipo hivi. Okay, which is a bit unfair tunaifanisha na Vanguard ambayo ni ya mwaka 2010, but I'm just trying to bring a point ya kwamba it feels like what we are paying kwenye Vanguard haki make sense, yani compared bora huku. Sawa, sasa tuanze kitu kimoja na hapa, just feel this. Ukifeel hii leather ambayo ipo hapa ilivyokuwa nzuri, angalia hii finishing ya hii plastic ilivyokuwa inang'aa, angalia hizi switch zilivyokaa, check, umeona? Yani it's just really nice. Umeona kuna hizi positions za city unaweza ukawa control hapa ukaipandisha hizi memory seats. Sawa, kuna buttons za control vioo na jinsi ukiziminya zina feel so premium, yani texture yake ni so premium, yani it's just an amazing feel ambayo ipo. Angalia hii vent ya AC ilivyokaa hapa, jinsi ilivyojishape. Umeona hii ni plastic lakini ina muonekano fulani kama wa aluminium ambao again it just has a really nice touch in terms of design. Button zipo kuwekea, imewekewa button kubwa kabisa, button ya traction, umeona, kwa ajili ya kama ni turn off traction. Kuna button kwa ajili ya kufungulia buti, button kwa ajili ya kufungulia tenki la mafuta iko hapa. Sawa, kuna sehemu ya fuse box hapa na OBD kwa ajili ya kufanya diagnosis. Kuna hizi pedo za mafuta huku chini, check ilivyokuwa ina feel fulani ambayo yani ni nzuri. Kuna brake yako hapa na yenyewe ina texture ambazo ni nzuri sana. Sawa, lakini pia hata ukija kwenye steering, na kabla sija kwenye steering, pia hata sitting position jamani ni nzuri. Of course unaweza ukaiadjust zaidi, ukaishusha, ukaipandisha, which is nice. Lakini pia umeona steering yake ni telescopic. Unaweza ukaifanya hivi, ukaivuta hivi, ukaiweka hivi, ukaifanya chochote unachotaka na inakubali. Na hapa kwenye steering kuna so many buttons ambazo uka control function tofauti tofauti, kuanzia cruise control, unaweza ukapokea simu, ukakata simu, ukaongeza sauti, ukapunguza sauti, all that unaweza ukafanya ukavifanya kwenye steering yako hapa. Huku kuna upande wa wiper, indicator zipo huku. Of course ni push to start, which again sio mbaya. Hiyo push to start haina funguo, which is again a very nice touch. Lakini just look at the design hapa katikati jinsi ilivyokaa, ilivyokuwa unique. Yani it's just unique. Na mimi nafikiri ina design nzuri kuliko hata magari mengi sana ya Europe. Hii console iliyokaa katikati hapa ambapo unaweza kupata radio, kuna media phone, unaweza ukalink simu yako na Bluetooth, kuna vents zako za AC zipo hapo. It's just a really really nice touch. Hapa kuna sehemu za control AC, siti za nyuma unaweza kupunguza temperature unavyotaka. Ina option ya heated seats, umeona, unaweza ukawa na heated seats, hizi seats zikatoa joto au baridi, which is nice. Again ukaja ukashuka hapo unakutana na haka kagia ambao kamekaa kinyamwezi kinoma, yani very good design. Sawa, kuna option zako hapa, una electronic handbrake iko hapa. Alafu pia umeona hii ni parallel parking ipo hapa. Kwa hiyo gari inaweza kujipaki yenyewe,
Na ni mwaka 2005.
na ni mwaka 2015. Hivi vitu Vanguard ina dream of. Umeona? Na hata Vanguard ingekuwa mwaka 2015, I'm pretty sure isingekuwa ina hizi functions. Sawa. So lakini huku vitu tunavipata, umeona? Pia unaweza ukachagua drive modes ambazo unazitaka. Which is nice. Ngoja tujaribu kuiwasha ili tuangalie hii cluster yake huko ndani ikoje. Wow. Okay, cha kitu cha kwanza ambacho nimependa ni jinsi gani hii cluster huku ni kubwa. Sawa. Yaani kila kitu kinaonekana clearly, speed ni mpaka 240. Unaona range yako hapo ni hiyo hapo 5.6 kilometers, una range ya kilomita 180 na ngapi? 180 181. Geji ya mafuta iko hapo vizuri, vinaonekana clearly, umeona? Lakini pia unaweza Unaweza ukacheza na hiyo kompyuta hapo ukabadilisha kuangalia information tofauti tofauti kupitia button yako hii hapa. Umeona? Unyama. Unyama ni mwingi sana. Sawa. Na pia unaona sasa hivi hapa screen yako hapa katikati imewaka. Sasa kiukweli aka ka TV ni kadogo. Utafikiri zile Tecno za zamani zile kidogo. Umeona? Ambapo nakwambia no media. Lakini apparently despite kwamba ka TV ni kadogo bado ni touch it. Una Bluetooth device, unaweza uka connect Bluetooth yako hapo. Umeona, ukapiga muziki wako vizuri kabisa. Which is nice. Huku ni kwa ajili ya control na ni kubadilisha radio, huku unaweza ku control sauti. Umeona kama hivi.
Kama huko mbinguni.
Ngoja tu.
Baada ya kuanguka.
Ngoja tafute muziki.
Bali tuokoe na kila yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
Lakini ina sauti nzuri ya speaker. Unasikia? Wewe imagine unamsikia Mwamposa kwa bass hivi. Sawa. So hapo unapata storage area nyingine ambayo ni kwa ajili ya cup holder. Unaweza kuweka cup holder zako mbili hapo, which is nice. Hapa juu unaweza kuna storage area nyingine iko hapa kubwa kabisa, lakini pia ina option ya aux, USB, umeona, which is again very good options. Ukija huku unapata na storage area yako nyingine, unaweza kuweka vitu vyako vingine huku ndani again, which is just perfect. Sasa hii gari pia inakuja na panoramic roof, kwa hiyo unaweza ukaitoa hii. Umeona kama hivi inafunguka kama hivyo, una bonge moja roof mpaka nyuma kule. Umeona? Umefungua roof yako, au pia unaweza ukafungua hicho kioo, lakini again hivi vitu ambavyo kwenye Vanguard ni kipengele. Sasa tunafeli wapi? Yaani mpaka dakika hii mimi nimeacha ku keep count ya marks ambazo hii imechukua Vanguard imeachwa. I just think this is a way better option. Na kwa watu ambao mnaweza mkawa mko concerned kwamba okay, sawa poa, ina features ambazo ni nyingi ambazo ni standard na nini, ina quality ambayo ni build quality ni nzuri. What about the engines? Transmissions ni nzuri au kitakuwa ni kichefuchefu? Kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikaifanya gari idumu muda mrefu. Sasa as we take this car for a drive, tutaongelea hizo engines pamoja na transmissions za kwenye gari kuweza kuzijua in details zikoje na kama zina changamoto zozote au hazina changamoto zozote. Lakini like I told you mwanzoni kwamba Hyundai na Kia ni kampuni ambayo inatumia template ya Toyota ile ile kama continuous improvement ya magari yao. Na over the years kila kampuni imekuwa na some scandals ambazo zipo. Toyota na scandals zao za baadhi ya mainjini yao. Umeona? Nipunguze. Umeona? Kila kampuni inakuwa ina scandals zake. Toyota amekuwa na scandals zao, Nissan amekuwa na scandals zao, Hyundai na yenyewe recently wamekuwa na scandals zao kwenye magari yao, baadhi ya engines zimekuwa zina shida, lakini kwenye hii model particular ambayo tuko nayo it is quite firm, it is quite reliable. Sasa we'll take it for a drive, alafu na nyinyi muweze kuiona, lakini pia at the same time sisi wenyewe tuweze kuexperience performance ya hii gari kwa sababu na speed 240. Kwa hiyo lazima tuwe a bit athletic with it, ndio? Sasa before we continue, kama huja download application ya Cassandra sasa hivi nenda Play Store au App Store, hakikisha una download application ya Cassandra, then unaweza ukajaribu kufanya vitu kibao kwenye ukapata, au niseme unaweza ukapata service nyingi sana kwenye application ya Cassandra. Kuanzia kuangalia review, unaweza kuangalia maintenance costs za magari, au unaweza ukajaribu kununua additives, oil kwa ajili ya gari yako, lakini pia unaweza ukajaribu kufanya nini, kuuza gari yako sasa hivi. So I think that's quite an improvement. Oh. Yeah. Kwa labda for summary, tumeshasema hii ina space kubwa kuliko Vanguard, ni max moja, ina build quality nzuri kuliko Vanguard, mbili, ina more tech kuliko Vanguard, tatu, ina speed 240. Kwa inakimbia kuliko Vanguard, nne, and it has class, yani ina, kwa sababu ni gari ambazo ni chache, that means itakuwa ni unique. Kwa it has this fanciness fulani hivi ambayo it comes with it, which is nice. Sasa angalia kitu kimoja, ngoja nikiweka lock usikie gari inavyolia, sawa? Sikia. Unaona inavyolia vizuri?
Sawa, ngoja tushushe kioo. Umeona kiko very smooth the way kinashuka. Sasa tumeshaupiga mwingi sana, ngoja tuende for drive alafu tuone gari yaliyomo yamo au vipi.